Mechi moja ambayo imechezwa hii leo ya kandanda nchini kati ya Gor Mahia na mahasimu wao AFC Leopards, ambao Gor Mahia wamewatitiga mahasimu wao AFC Leopards mabao 3-0 katika mechi ya ligi kuu, mtazamaji, ambayo imechezwa hii leo katika uwanja wa Nyayo. Na ushindi huo, mtazamaji, umepunguza pengo kileleni mwa jedwali hadi alama 2 pekee. Mwanahabari wetu Abula Ahmed alifuatilia mechi hiyo katika uga wa Nyayo na hii hapa taarifa yake.
Kulikuwa na msisimko wa aina yake uwanjani Nyayo pale ambapo timu mbili zilizo na ukwasi mkubwa zaidi wa mataji nchini, Gor Mahia na AFC Leopards, zilipojitosa kupambana katika debi la kwanza la mashemeji msimu huu. Ingwe waliwaalika Kogalo wakipania kuandikisha matokeo bora. Gor Mahia walianza kwa kishindo wakileta shinikizo kwa wapinzani wao nusura wapate bao la ufunguzi. Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu wakacheka na wavu kupitia mshambuliaji Meddie Kagere. Mlinda lango wa Kogalo Boniface Oluoch alilazimika kukaa ange kuzuia mashambulizi ya Ingwe. George Blackberry Odhiambo aliwaongezea Gor Mahia bao la pili kunako dakika 36 akimduaza mlinda lango Ian Otieno. Katika kipindi cha pili, AFC Leopards walitafuta angalau bao moja la kusawazisha kwa udi na uvumba, huku Gilbert Fiamenyo akipoteza nafasi ya wazi. Timothy Otieno aliwahakikishia Gor Mahia alama tatu muhimu kwa kupachika bao la tatu kukiwa kumesalia dakika 7 za mchezo.
It was a very good game, very good job for us. So our training this week, so how we train is very hard. It's very hard our training. So you can see the result today.
How many of these players have played in a derby before? How many of their players have played in a derby? That's what I'm saying. We couldn't handle the first 15 minutes. In the first 15 minutes, when we were running around like scared rabbits, they got on top of the game. Physically, mentally, tactically, everything.
Ushindi huo umepunguza pengo kati ya Kogalo na viongozi wa ligi Posta Rangers hadi alama 2. Ingawa ni mapema mno kubashiri nani ataponyoka na taji mwisho wa msimu huu, ushindi huu ni muhimu kwa Gor Mahia kwani umewaweka katika nafasi nzuri ya kunyakua taji la KPL. Abula Ahmed, KTN Michezo.